Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe leo Machi 19, 2022 amewasili kwa mara ya kwanza nyumbani mkoani Kilimanjaro mara baada ya kukaa mahabusu kwa kipindi cha zaidi ya miezi 7 alipokuwa akikabiliwa na makosa sita likiwemo la ugaidi. Mbowe amepokelewa na kundi kubwa la wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambao wamesababisha shughuli kusimama kwa muda kupisha msafara wake akitokea uwanja wa ndege wa kimataifa wa KIA kuelekea katika jimbo lake la zamani la Hai. Akiwa kwenye uwanja huo wa ndege, Mbowe aliwasalimia wafuasi waliofurika kumpokea, kisha msafara wa kuelekea katika kijiji cha Nshara Hai ukaanza. Walipofika Boma Ng'ombe, walisimama kwenye ofisi za Chadema ambapo walipokelewa kwa ngoma na vifijo, na kama hiyo haitoshi, wale makomando wake Mbowe ambao walikuwa wakimlinda na kisha kuunganishwa kwenye kesi iliyokuwa ikimkabili mwenyekiti huyo walipewa zawadi kama ishara ya kukubali kazi kubwa wanayoifanya ya ulinzi. Mimi naitwa Nezia Morris na hii ni Global TV Online. Instagram na Facebook tunatumia Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Arnold Makeka ni mkurugenzi wa Afrotech Group Company Limited. Kampuni yetu inajihusisha na uwekezaji katika ardhi. Sasa hivi tuna mradi wetu wa viwanja uliopo Chamwino Ikulu, ni kilomita 6 kutoka Ikulu yetu ilipo na kilomita 1.6 kutoka barabara kuu ya Dar es Salaam Morogoro. Tulikuwa na mradi wa viwanja 100, sasa hivi tumebakiza viwanja 42. Karibuni sana mjipatie viwanja vyenu. Viwanja ni vizuri, ardhi imepimwa, imepangwa na bei ni nafuu. Tunatoa mpaka ofa ya hati, tunatupa kibali cha ujenzi na kutengenezea ramani kwa bei ya 2800 per square meter na 3000 kwa installment per square meter. Karibuni sana.